Wamepiga kura na hawajajiandikisha. Tuna uhakika wote, mimi ndio
Video nimeiona na labda ninachoweza kusema na Watanzania wajue na wanachadema wenyewe wajue, alichokifanya Aisha haikuwa kwa maslahi ya Chadema, amefanya kwa maslahi ya familia, kwa sababu mgombea alikuwa ni mama yake mzazi. Kwa hiyo nadhani aliona anguko la mama, akaona sasa aweze kutafuta namna yoyote ya kujitoa kimasomaso kwa mama yake, lakini lile alilofanya ni utovu wa nidhamu ambao hauvumiliki, hauvumiliki. Na naweza kusema kwanza niwapongeze jeshi la polisi, kiukweli wameonyesha ukomavu mkubwa na wameonyesha kweli wanasimamia misingi ya 4R alizoziasisi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kiukweli sikutegemea kama yale yaliyofanyika yule binti angetoka bila hata kufinywa. Kiukweli nimethibitisha 4R zinafanywa kazi, kwa sababu ule ni utovu wa nidhamu na vyombo vya ulinzi vilikuwepo. Na mbaya zaidi, kabla ya chaguzi hizi tumekaa vikao viongozi wa vyama vya siasa na tukapeana miiko, taratibu na mipaka. Wapi ataingia wakala, wapi ataingia kiongozi wa siasa, wapi ataingia msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo eneo alioingia Aisha ambaye ni kiongozi wa Chadema mkoa wa Dodoma kama mnavyosema, ni uvunjifu wa kanuni, na hatuwezi kuvumilia uvunjifu wa kanuni kama huu ukaendelea, utazoeleka, kwa sababu mara nyingi uvunjifu wa amani huanza kwa mambo madogo madogo. Mambo madogo madogo yakizoeleka, mwisho wa siku hupelekea uvunjifu wa amani. Naweza kutoa mfano watani zangu Yanga walianza kwa goli moja, lakini sasa hivi tayari wameshaanza kuzoea, wakiingia na gongwa moja, wakiingia na gongwa mbili. Kwa hiyo ni mazoea yako hivyo. Kwa hiyo hata hawa wenzetu wa Chadema wanaanzisha desturi, na kwa sababu walishaamini kushindwa, walishajua watashindwa. Kwa hiyo walichokifanya walikuwa wanatafuta sababu za kujitoa muhanga kwa wanachama wenzao. Kwa hiyo walijua watashindwa kwa sababu hawakujipanga kushinda. Na ndio maana mimi wakati kwenye kampeni nilikuwa nikiwaambia watu hawa sio wagombea, kwa sababu huwezi kuniambia ni mgombea wakati hamjasimamisha wagombea, haiwezekani. Na ndio maana walipokuwa wakiomba kura, mimi nikamwambia waombi kura, wanaomba kura, kwa sababu huwezi kuomba kura kama huna mgombea. Kwa hiyo tafsiri wao wenyewe walikuwa na wakubali wagombea wa Chama cha Mapinduzi, kwa walikuwa ni sehemu ya wapiga kura kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Kwanza sisi kama Chama cha Mapinduzi tunalaani tukio hilo, tunalaani vikali tukio hilo, na tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama na tunaiomba tume ya uchaguzi wachukue hatua kali kwa kiongozi huyu wa Chadema na wote watakaofanya makosa yanayoshabihiana na hili. Kwa sisi kama Chama cha Mapinduzi tunalaani, na naweza kusema kwamba sisi Chama cha Mapinduzi hatujafanya, na yeye kathibitisha waliofanya sio Chama cha Mapinduzi. Yeye alichokisema yeye mwenyewe kakili alileta muuni mwenzie pale, akajaribu kutumia mbinu mbalimbali kuhakikisha anampenyeza mtu ambaye hakujiandikisha. Kwa hiyo aliyepiga kura ni mvunjifu wa amani kama ni kweli, kama alivyosema yeye, kwa sababu kuna wakati kusema ni swala moja na kutenda ni swala lingine. Kwa hiyo inawezekana akasema na akibanwa akatuambia, akaiambia serikali ulete uthibitisho na ukakosekana. Kwa mimi ninachoweza kusema kama ni kweli aliyetenda amevunja kanuni, ni kosa la kinidhamu, na yeye aliyesema hadharani pia naye amevunja kanuni na ametenda kosa la kinidhamu, kwa sababu hakuruhusiwa kikanuni kuingia ndani ya chumba ili hali yeye sio msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo na yeye pia ilikuwa ni sehemu ya kutaka kuondoa utulivu tulionao ndani ya Dodoma, kutikisa amani tulionayo. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunalaani na tunaiomba serikali ichukue hatua kali kwa chama cha Chadema kupitia kiongozi wao huyu.